Wanaharakati wa amani katika eneo la kaskazini mwa nchi wanatumia mikakati mipya inayolenga kurejesha amani miongoni mwa jamii zinazozozana katika eneo hilo. Katika kaunti hiyo ya Marsabit, wadau wameamua kuwaelimisha vijana ili kujiepusha na utamaduni wa wizi wa mifugo na kuhimiza mbinu halali za kujikimu kimaisha. Adan Ibrahim alikuwa katika shule ya upili ya Golbo ambapo ujenzi wa kituo cha ufanisi katika eneo hilo unaendelea na ametutayarishia ripoti ifuatayo.
Mizozo ya mara kwa mara katika kaunti ya Marsabit imeathiri pakubwa shughuli za maendeleo katika eneo hilo. Ni kwa ajili hii ndiposa wadau wanatoa wito wa kubadili fikra miongoni mwa wafugaji kwa kuhimiza bidii masomoni kama moja ya mikakati ya kukomesha mizozo hiyo.
Hapa kwetu nchi ni kubwa, hakuna watu na watu wanapigana kwa ajili ya kukosa elimu.
Hii ni mbali na kutumia mbinu mbadala za utatuzi wa mizozo na kutekeleza shughuli za manufaa kwa vizazi vichanga. Mkutano huu katika sehemu ya Golbo, eneo bunge la Moyale, kwa kawaida ungedhaniwa kuwa mkutano wa kutatua mizozo. Ila kwa muda wa siku 4, viongozi na wasomi walijadiliana kuhusu mikakati mbalimbali za kukomesha mizozo baina ya koo mbalimbali katika eneo hilo.
One of the main reasons why we want to build this school is to change the thinking of the community. And the only way to change the thinking of the community is to empower them through education.
Elimu ilionekana kuwa suluhu muhimu zaidi ya kuimarisha uwiano miongoni mwa vijana.
Many communities in the county, those who will wish to have decent education will have an opportunity in this Golbo School of Excellence. Therefore, the communities will intermingle, they will be learning from each other, different cultural backgrounds, they will be interacting every now and then, they will socialize, and therefore it will enhance unity and social cohesion.
Hii ilikuwa karamu ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kituo cha ufanisi katika shule ya upili ya wavulana ya Golbo huko Moyale, ambapo vijana kutoka koo 18 katika kaunti ya Marsabit watajumuika ili kuboresha mustakabali wao.
Hii shule sasa itasaidia kutoa hiyo mambo ya vita kwa bongo ya watoto. Saa hii inabadilika kwa masomo.
Sasa viongozi wa kijamii, kidini na kisiasa katika eneo hilo wametoa wito wa kubadili mbinu ili kuhakikisha vizazi vijavyo vinalindwa kwa kuhimiza maridhiano na ujirani mwema.
Hii shule sio ya gari ama sio ya Nana ama ya Konkon peke yake. Hii ni shule ya kila jamii na watu watakuja kwa kila sehemu.
Tuhakikishe tuwe tunaweka nidhamu, tunaweka administration ambaye itaweza kuendesha shule, sio lazima ikuwe ni kijana anatoka hapa.
Kituo hicho cha ufanisi kitanufaisha vijana kutoka eneo pana la kaskazini mashariki kama sehemu ya juhudi zinazoendelea za kuwezesha vijana kuwa katika mstari wa mbele katika kubadilisha fikra za jamii zao ambazo kwa muda mrefu zimekuwa zikizozana.
The contribution of this school to the people of Moyale or generally Marsabit County is going to be immense, especially in enhancing cohesion.